Karibu to Bogoria. Hapa Bogoria tuko na flamingos, tuko na lake ambayo ni nzuri sana, na hapa ni nyumbani. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii, ingawaje maji imesonga sana kufukuza watu na ikaweza kuchukua makao ya watu wengi. Jinsi unavyo hapa hivi kuna post ya stima ambaye hapo ni mtu alikuwa anaishi. Ukiangalia pale, ukichukua macho yako uangalie pale, kuna kanyumba kakubwa, na hii sio nyumba, hii ni kanisa tu ambaye iliweza kumezwa na maji. Sasa flamingos unaona hapo chini wako hapo. Ni kwa sababu hawana makao, na sijui kama utaona pale mbali mbali kidogo, acha ni zoom ndio uone. Kuna kanyumba iko huko kwa mamiti ndani. Huko ni hospitali ya Loboi Dispensary, na iliweza ikamezwa yote, na tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya uzima. Tunamuinua maana yeye ni Mungu asiyeshindwa, asiyebishana na wanadamu, kama siye binadamu. Tumshukuru. Basi Bogoria ni mahali pazuri sana pa kuweza kujua vitu vingi, maana sio flamingos tu, kuna wanyama kama kreta gudu, kuna gazelle na kuna fisi, kuna vitu vingi huko ndani, na pia kuna hot spring ambayo imeleta wageni wengi sana ulimwengu nzima kwa kuweza kutazama na kuweza kutafakari yale ambavyo yanatukia katika hii ulimwengu. Basi ndugu yangu, asante kwa kujumuika na mimi na kuweza kushare na mimi yale yote ambayo tumezungumzia. Samahani kidogo sikuwa nimekuonyesha hii nyumba hapa. Ni nyumba kubwa, ni ya unaona ni ghorofa moja, lakini inaenda kumezwa hivi karibuni. Maji imeguza tu hapo kwa shanzo. Na yote tunashukuru aliye juu, maana yeye ndiye anajua kuishi kwetu, kutembea kwetu, na kupumua kwetu. Bila shaka ni mie Desmond ambaye nakuletea kuhusu Bogoria. Bogoria ni jinsi nimekuambia ni mahali pazuri sana. Karibu tena, nitakuonyesha kitu kingine nikiona ambacho nakipenda katika Bogoria. Najisifu maana Bogoria ni nyumbani na Bogoria ni mahali penye nimelelewa na ninaweza kuona vitu vizuri ambayo inaniongezea masiku na miaka. Barikiwa.